Refresh.
Yuba, yuba, yuba. Uwi, uwi.
Yes, bana, wazungu wanakuambia ladies first, na kwa kwanza kabisa tunaye Malkia wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Zuchu Zura. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaua sana kwenye kipande cha stage ya Wasafi Festival, na sisi tunampenda kwa sababu mwisho wa siku bana, siku zote akisimama on stage huaga anaua sana. Mimi nimependa entrance yake. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku the way alivyokuwa ameingia nikasema huyu ni msanii gani ambaye anaingia hapa? Lakini mwisho wa siku baadaye ameingia pale na kodi zake fulani hivi, amevaa nguo fulani hivi nyekundu, kepi yake. Ni nguo ambazo sio mara zote ambazo unaweza ukaenda sehemu ukaziona, lakini sisi tumefurahi kumuona kwamba Zuchu ameperform vizuri kabisa kwa ukubwa wake. Lakini pia napo aliyetufungulia show tunaye ndugu zetu Baro Baro. Baro Baro ndugu yangu kachumisha watu majani Baro Baro, na kama itosha kuishia tu hapo, akawaambia watu twendeni huku twendeni kule. Tunafahamu the way mziki wa Singeli unavyokuwa, lakini baadaye pia napo akasindikizwa na mzee wa Bwax. Watu wa Singeli hatuhitaji kuwazungumza sana kwa sababu mwisho wa siku wakipanda kwenye stage siku zote wanaua. Sasa hapa tunaenda kuangalia performance tatu kali. Tunaenda kuangalia Barobaro, mzee wa Bwax pamoja na Zuchu.
Saa 7 ya usiku, ila siku nzima siku. Nije tuongee, unaniona mikenge, unaniona mimi siendi, hatuna ya kutolea lakini siendi, nauli yake nakula lakini siendi, siendi, nasema nauliza mnakuja, eti mnakuja.
Cheza piga mako mako mako, we masera piga mako mako mako, we na Mbeya ni Wauni niwaambie, wanangu niwaambie, we kama unaipenda Yanga Afrika piga kelele nione. Eti wanangu nianze Simba nianze Yanga, Naboya nianze Simba nianze Yanga, wauni nianze Simba nianze Yanga. We kama unaipenda Simba Sports piga kelele kila. Wanangu peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha masela woyo woyo woyo, wauni woyo woyo woyo. We machiziboti simnanikubali, watoto wa Mbeya simnanikubali, ni wauni wangu simnanikubali. Nikisema chochote wauni wangu mtafanya. We masela kaa chini kaa. Haya tukae chini wauni, asiyekaa chini mpiga bao. Wanakuwa wanakaa chini, wanakaa chini, Mbeya wanakaa chini, wanakaa chini, wanakuwa wanakaa chini. Haya inuka wauni. Imachiziboti simnanikubali, watoto wa Mbeya simnanikubali, imachiziboti simnanikubali, watoto wa Mbeya simnanikubali. Haya tubebane, mbebe mwanao mweke shingoni. Haya tubebane Mbeya. We masela mbebe rafiki yako mweke shingoni. Tubebane. Oya mbebe rafiki yako mweke shingoni. Mbebe rafiki yako mweke shingoni. Tubebane. Oya mbebe rafiki yako mweke shingoni. Mbebe.
Sikia, kazi ipo, kazi, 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 kazi. Donga shema nova. Jalamba la leo hatuendi huku, jalamba la leo hatuendi huku, jalamba la leo tunakwenda mbele kwa mbele. Wa Simba piga kelele, wa Yanga piga kelele, twende mbele, twende, twende mpaka kula sekwenda mbebe, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mpaka mwisho, twende mbele, twende mbele, njooni katikati afuitikia ubaya uo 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 uo, itikia ubaya, itikia mpie bao. Uo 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 uo, tunaimba wimbi, tunacheza uchezi, tunaimba wimbi, tunacheza uchezi, tunaimba wimbi. Watoto wa Mbeya, hii ni heshima ya mama, mama yetu Tulia Ackson, mama yetu Mama Samia Suluhu, mama yako aliyekuzaa mpaka umefika hapa. Nyosha mkono wako hivi, nyosha mkono wako hivi, alafu angalia mwili wangu unakwenda wapi, tunakwenda wapi? Sawa eh? 1 2 Yani mama amevumilia, yani mama nguzo kwenye dunia, yani mama nikikumbuka nalia, aliyempa mimba amemkimbia kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua, mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake ilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Eti leo una wowowo unamdharau mama, leo najua kudanga unamdharau mama.
Surprises nyingi sana zilifanyika pale kwenye viwanja vya zamani vya airport, na moja kati ya surprise ambayo mimi niliipenda kabisa, kama unafahamu umekuwa ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Baba Levo ameachia ngoma yake mpya First Time in America, na kwa mara ya kwanza kabisa aliperform pale na shangwe lilikuwa la kutosha kabisa. Lakini pia napo siku zote ambaye anapandaga kwenye stage anaua kinoma noma, hapa namzungumzia Mbosso Khan Mshedede, na safari hii aliwatisha watu kama kawaida yake, anakuambia bwana, usipoimba mimi nakurushia irugu nitakuvunja. Anyways, yes, kama tunavyofahamu siku zote Mr Blue Akipandaga kwenye stage huwaga ha disappoint, na huyu hapa tunamuitaga one man army kwa sababu akipanda on stage lazima auwe na anakuwaga yeye mwenyewe, yani cameraman yeye, dancer yeye, kila kitu yeye ni yeye, huwaga anafanyaga na mwisho wa siku anaua kinoma noma. Na pia napo tunaye pia napo Billnass Kibana Ba, huyu ni mume halali kabisa wa African Princess Nandy na huwaga anauaga kinoma noma. Entrance yake ni moja kati ya entrance kali kinoma noma, kwa sababu mwisho wa siku kuna namna ambayo anaonyesha kwamba ni jinsi gani anapenda kazi yake, anapenda muziki wake, kwa sababu kama ukiwapa watu entrance kuna namna ambayo unasema kwamba okay, huyu jamaa amejiandaa. Wanasema kama kipindi kama umekuwa ukifuatilia movie, wanasema kutoka kwenye ile movie ya Kanumba inaitwaje? Wewe unafuatilia sana movie zile.
Devil's Kingdom.
Ah, Devil's Kingdom ndo maana yake. Sawa. Tukaangalia performance hizo hapo, then turudi ni kuonyeshe nani tena mwingine alikiwasha kwenye stage ya Wasafi Festival pale mkoa wa Mbeya kwenye viwanja vya airport.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, eti kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza, hawataki tu enjoy situfu, wakiona tunaji wananuna kama vile wanatu. Utupe majumba thamani, magari nane nane ndani, watu wazuri wa kifani, ila usituchiti jamani. Wote mikono juu. Wanagombea.
Miungi mishisha mibange seremani kujipostisha kama webosi.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Ilikuwa Jumapili mchana pilikana, nilipokwenda kwenye dili nakutana na msichana, oh my God, nimempenda. Hello, hello, hello baby mama. Hello mama, tunaweza kujuana? Ah, blue bwana, acha babara, sister noma. Hebu acha masia. Mbona nishaweka pembeni biashara za masihara hizo meme. Nataka nisifu unavyong'ara kuanzia unyayo na kila idara. Umesimama na mimi nimesimama. Nachukua simu yangu naandika namba kwenye shavu langu za alama za leze. Yeah. Ah. Come on. Yeah. Hambarera. Come on.
Mbeya! Kafanyaje? Kafanyaje? Wote. Mbeya City. Wauni!
Ya pombe kakutana na gang toto kazania konde. Kadandia tonge yupo danger days mimi napambania kombe. Mafakamia yote na vuchochea moto tukalipuke wote. Toto kanambia chonde kakutana na bek na chapa miguu yote.
Alitaka kunichukulia.
Kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa mara wote kupenda shaniona boya kutoka kunipiga sana.
Ruka juu.
Alitaka kunichukulia. Kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa mara wote.
Besiri.
Boya kutoka kunipiga sana.
Wote se. Pepe pepe. Kafanyaje?
Sabana, speaking of Barnaba Classic, kuna namna ambayo sisi tumeshachoka kumuombea msamaha kwa mkewe, kwa sababu kuna namna ambayo akipanda kwenye stage performance zake huwa ni kali, lakini lazima kuna namna ambayo wanatuona kwamba hivi huyu atarudi kweli nyumbani, na akirudi mke wake atamfungulia mlango kweli. Anyways, Barnaba aliua kinoma noma, aliwaimbisha watu akaimba naye kwenye nyimbo zake za TBT za zamani mpaka za sasa hivi, aliua kinoma noma. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nilikipenda sana kutoka kwa Barnaba ni kumpandisha shabiki on stage, na baada ya kumpandisha, baada akaanza kusema hey, watu wakamuita shemeji, baada akaanza kusema niondoke naye huyu sini, nikasema Barnaba wewe shauri zako. Lakini mtu mwingine ambaye aliperform aliua kinoma noma, hapa namzungumzia D Voice Kiziwanda kutoka WCB Wasafi, na yeye bana nimependa the way alivyovaa, ni kama jumpsuit fulani hivi, aliua, yani alipendeza, na mwisho wa siku performance aliua kinoma noma. Na mtu mwingine ambaye mimi nampenda, namshabikia na siku zote naelewa mziki wake, hapa namzungumzia Young Lunya Mbuzi. Kwa nini nilipenda performance yake? Kuna namna ambayo siku zote wasanii wakipataga nafasi wanatoa wasanii wengine, na sisi tulimuona Young Lunya baada ya kurap kidogo, baadaye akamkaribisha Dogo kutoka Mbeya ambayo anauaga kinoma noma siku zote, na kama itoshi pia napo alichana pale, na yeye alisema kama vile ambavyo wasanii wengine walisapotiwa, na yeye anataka kumsapoti Dogo ili afikie ndoto zake. Tukaangalia performance hizi tatu ya Barnaba, D Voice pamoja na Young Lunya Mbuzi.
Bana kwenye left watu wengi wote yule wa nyuma wote maisha sio lazima kudeti na videnti wote kama ni gari kwako nimefunga breki na pendo langu kwako bali elezeki kwako siketi wala sifeki
Siko true indipina walimbo najua
wote ushomizo mengi sana ushakutana na mahape nyinyi ila sio nyinyi wote tuimbe walisanitende hisia zako mpenzi wangu kipande hiki mapenzi ila nyinyi kina nani wote one more time, sing it one more time now. Mikono juu, mikono juu, mikono wote wote siwasikii wote wote.
Watoto wa Mbeya, kama unanikubali nataka nione mkono mmoja. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Wauni haya, twende nionyeshe uchuzi, nionyeshe saina mama, nionyeshe uchuzi, nionyeshe saina mama, nionyeshe uchuzi, nionyeshe saina mama, nionyeshe uchuzi, nionyeshe. Mwenzako mbona kufanya kama unawezaga, mwenzako mbona kufanya kama unawezaga, staili zote paka za kuvunja chaga. We basi ngoja kwanza ninywe kidogo, ngoja kwanza ninywe kidogo. Haya, twende mikono juu, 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 mikono juu. Oya, hebu shika. Haya, twende zungusha duara, wanakuduara mama, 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 zungusha duara, wana
Kwa wana watambie, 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 watambie.
Kwa bwana zina, yani siku hizi simu zinaita. Siku hizi simu zinaita.
Twende,
Siku hizi simu zinaita.
twende.
Mama la mama zinaita. Yani siku hizi
Simu nyingi sana za kumwaga wino, siku hizi inaonekana sana kama na kakino. Pesa tunavyozisaka ni jino kwa jino, ukiona tupo hai ni sima kama shino. Ukwaju ni lazima simu ya panda, pesa zetu nazokuta na simu za kudanga, matapela na tujua na simu za kupanga, wachawi watateseka sana na simu za Nishakataga masimu za bia, nishapataga simu bebe napiga na lia, nishapitiaga matukio siwezi kuhadithia, nishakuwa sipigiwi siku hizi simu zinafika hadi 100.
Kenya.
Simu za vilungu hazikosi, sevi zinazoita sana ni simu za mabosi. Ukiona nimepata jimama ujue jimama bosi, hapo zitapigwa simu
mpaka zitoke kwenye utosi.
Simu ya Diamond Dash, simu ya Ramaise, simu ya Mwamba Makini, simu ya simu ya Dulu ya misifa tu niwaeleze.
Bwana,
Ubaya mi sina simu nyingi.
Yani
siku hizi simu, siku hizi simu, mama la mama, wana kwa wana zinaita, yani siku hizi simu,
Zinaita.
Siku hizi simu,
Zinaita.
Mama la mama
Zinaita.
Wana kwa wana zinaita, yani siku hizi simu
Zinaita. Siku hizi simu zinaita. Mama la mama zinaita. Wana kwa wana zinaita. Wanakuambia haya.
Kisema kwamba wakazi wa Mbeya they are very lucky, na maanisha kwa sababu mwisho wa siku kwa kuna exclusive nyingi, surprises kama zote za kutosha. Na kwa mara ya kwanza kabisa ndugu yetu bidada wifi yetu Priscilla alikuwepo pale viwanja vya airport pamoja na mpenzi wake akimsindikiza wa ubani wake. Hapa namzungumzia Juma Jux. Wewe ni kitu gani ambacho ulikipenda kutoka kwa Priscilla?
Alikuwa na vibe, ana energy ya kumsupport mpenzi wake Juma Jux. I like that.
For the first time kabisa walicheza pale kwa ngoma yao ya Ololufemi na waliua kinoma noma. Tulimuona Diamond Platnumz kwenye upande wa Ruangwa, alipanda alikuwa hana set, na sasa hivi kwenye wakazi wa Mbeya walipata nafasi ya kuona Diamond Platnumz akiperform na set yake, akaeka Tandale pale vibao, vibango viwili, aliua kinoma noma. Na mwisho wa siku bana, the way alivyovaa, the way alivyokuwa na dance pamoja na dancers ilikuwa kinoma noma. Na siku zote Diamond Platnumz akipanda kwenye stage huwaga anatengeneza historia kwa sababu huwaga hana show mbovu. Mimi sitaki kuongea sana tu, tukaangalia kwanza performance kwanza ya Jux, then tunaenda kuangalia pia napo ya Diamond Platnumz.
Always on my mind. I think about you every time. Kwako sihemi. Yeah. Wendo usingizi, wendo wangu mliwaza, naziba na masikio, hakuna kunipumbaza. Natamani, natamani masaa yangerudi nyuma, mimi na wewe, mimi na wewe tungejua zamani. Oh Lord, Lord, oh Lord, baby, oh Lord, you know you always on my mind. I think about you every time. Kwako sihemi, oh Lord, Lord, oh Lord, baby, oh Lord, Lord, you know you always on my mind. I think about you every time. About you every time. Kwako sihemi, oh Lord, Ololuwe, kama nkikosa basi usinipi nionye natosha. Ololuwe, Ololuwe, wendo barafu moyo. I wanna kiss you. Ololo, miss your love, love, love. Oh, what is this thing now, now, now? Umenipa nini? And I
Unasemaje? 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 Jamani, we kinja, kinja, kinja. Weka kinja, kinja, kinja. Wewe wapi? Zombie, Wasalimie. Wasalimie.
Yes, bana, hiyo ilikuwa ni recap fupi ya kile kilichotokea kwenye viwanja vya airport vya zamani kwenye mkoa wa Mbeya. Kuna namna ambayo wakazi wa Mbeya walikuwa na vibe sio ya kitoto. Mimi naweza nikasema kwamba I was in love na wakazi wa Mbeya kwa sababu mwisho wa siku toka kwenye performance ya kwanza kabisa ya Barobaro, Mzee wa Bwax, Mbosso, yani wakali wote walikuwa wamepanda pale on stage, waliua kinoma noma, na performance ya mwisho ya Diamond Platnumz ndio ile climax yenyewe. Kuna namna ambayo it was really extremely nice, na sio mara zote ukizunguka mikoani unakuwaga unaonaga shangwe za namna hii. Kila mkoa kunakuwa na shangwe lake. So kuna namna ambayo sisi tulipenda, tulivibe pia napo na wakazi wa Mbeya. Till next time tukionana tena kwenye viwanja tena hapo vya airport ya zamani kwenye upande wa Wasafi Festival, tutakutana tena hapo, lakini kwa sasa hivi tunaenda mikoa mingine na mkoa unaofuata bwana ni Sumbawanga. Kuna namna ambayo wakazi hawa nao wanakuwaga tofauti sana. Lakini pia napo kwa wewe ambaye inawezekana ukawa hujaangalia hizi performance moja mpaka nyingine, unaweza ukaangalia kupitia YouTube channel ya Wasafi Media. Nenda pale angalia performance zote, nenda kaangalia live yote, na mwisho wa siku je uniambie kwako wewe unadhani nani ambaye alitisha. Lakini pia kwenye upande wa mavazi kuna namna ambayo wasanii wakipandaga on stage wanakuwa na mavazi na outfit tofauti tofauti. Wewe niambie msanii gani ambaye alikukosha kwenye upande wa mavazi ukasema jamani, he, Zuchu, Barobaro, Mbosso, nani ambaye wewe alikukosha zaidi? Lakini kabla sijaondoka bana, shout za kutosha ziende kwa ndugu yangu Vunja Bei ambao maduka yake yapo pale Sinza madukani, lakini pia napo yapo pale Kinondoni Studio. Siku zote mimi napataga codes kali napendeza, lakini pia unaweza ukatembea mitandao ya kijamii ukaandika pale Vunja Bei kwenye upande wa Instagram, Facebook, X zamani Twitter kote, na ukapata codes kali. Lakini kwenye upande wa mikoani, Mbeya ambako tulikotoka duka lipo, Mwanza, Kigoma, Shinyanga, kote huko pata codes kali, pendeza. Hata unapozunguka kwenye mikoa ya Wasafi Festival unakuwa umepoa kinyamwezi. Lakini pia napo last but not least, watu pekee ambao siku zote huwaga wana show love na mimi nawapenda kwa sababu ndo wananifanya mimi niendelee kupeta kwenye show. Hapa nazungumzia Vodacom pamoja na Castle Lite Superior. Speaking of Vodacom bana, hii ni Mchaga na siku zote huwaga mimi namkumbuka rafiki yangu. Nadhani kesho tutakupo naye. Sasa bana, Vodacom wanakuambia ni balaa na kila mtu ni mshindi kwa sababu mwisho wa siku kuongeza kasi ya kufanya miamala kupitia M-Pesa wewe inakufanya uwe mshindi, na mwisho wa siku wewe inakufanya uingie kwenye draw, na mwisho wa siku ushinde mapesa kibao. Kama ninavyoendelea kukwambia, kuna washindi wa siku, kuna washindi wa wiki, kuna washindi wa mwezi. Unaweza ukawa wewe. Juzi kati hapa tulipata washindi watatu wa milioni 20 20, Banson, Amina pamoja na George. Na uzuri ni kwamba bana, hao washindi haishi tu hapo. Watapata nafasi ya kuchagua shule ya msingi ambayo Vodacom wataenda kuboresha mazingira ya library, ambapo mle ndani watatengeneza viti, ambapo mle ndani watatengeneza viti kwa ajili ya kusomea, shelves na vitabu wataleta na kila kitu kinachohusiana na upande wa maktaba. Tunaelewa shule zingine zinavyokuwa, lakini uzuri ni kwamba Vodacom inaenda kuboresha hayo mazingira. Nikukumbushe tu unachotakiwa kukifanya ni simple sana. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, ongeza kasi ya kufanya miamala kupitia M-Pesa na kila kitu kinakuwa fresh, na ndio maana tunakwambia Vodacom ni balaa na kila mtu ni mshindi. Mimi naitwa Kayla Medi, the one and only, the bad and bougie. Leo bado kuna namna ambayo ya production tumeifanya ilikuwa tough kidogo, lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba wewe tunakuletea show kali ya kibabe. Nyuma ya kamera ndugu yangu Rama anatisha kinoma noma. Leo bana kuna namna nimemtembeza kwenye hili jengo la Wasafi, ana sweat vibaya, lakini nikamwambia ndugu yangu kazi nzuri lazima tuipate. Lakini kwenye upande huyu hapa nakuwa kwenye upande wa sound. Hapa namzungumzia ndugu yangu Tabi. Lakini leo nikasema leo lazima nikupe kazi bana, kwa sababu mwisho wa siku hapa kuna vitu vingine vinaendelea, lakini lazima nikupatie kazi ufanye. So hiyo ni team refresh. Lakini pia napo ndugu yangu editor anaitwa Director Eze huwaga anatisha kinoma noma, lakini pia napo we have Due Santana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tumemisi ndugu yangu Mchizi Kichizi ni producer, yuko njiani anarudi da, lakini pia napo Mchaga kesho pia napo tutakopo naye. Call me Kayla Medi, the one and only, the bad and bougie. Tukutane tena kesho. Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.